نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا من يوم اللقاء. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع yetu na mada yetu ya muhadhara العقوبات الثمانية التي ينالها آكل الحرام. Adhabu za aina nane ambazo wanapata wale wenye kula haramu. Tulikuwa na muhadhara ambaye tulitaja nukta tano katika hizo. Katika leo kutakuwa na nukta tatu chini, baadaye tutakwenda kwenye vipengele ambavyo viko chini ya hizi nukta. Katika adhabu anayoipata huyu mla haramu, al-adhabu fil qabr, ni adhabu ambayo ataipata akiwa kaburini. La shaka usulu wa ahli sunna wal jamaa wote wanakubaliana kwamba adhabu ya kaburi ipo kwa yule anayestahiki kuipata ataipata, na anaweza akaipata hata mtu ambaye ni mwema wa peponi, alifanya asbabu za kupata ile adhabu ya nini? Adhabu ya kaburi. Yakulu azza wa jalla, alladhina yaakuluna riba, na wale wenye kula riba. La shaka katika haramu iliyo kubwa na hatari zaidi riba. La yakumuna illa kama yakumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almas, hawatosimama msimamo wa kisawasawa ila ni kama yule mtu aliyepatwa na shetani wanapokuwa wamesimama, yule masruu ambaye wahka umemjaa katika mwili, wasiwasi kila, yani kapatwa, yani kama vile mtu aliyepatwa na nini, na masi ya shetani. Kwa nini watakuwa na hali hiyo? Dhalika biannahum qalu, kwa sababu wao walisema huko duniani, innamal bai'u, hakika biashara, mithlu riba, ni mfano wa riba. Biashara na riba hakuna tofauti sana. Wakati Allah anathibitisha katika Qur'ani, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba, lakini wao wakaihalalisha hawa walio nini, wala haramu. Faman jaahu maw'izatun min rabbih, yeyote atakayefikiwa na waadhi kutoka kwa Mola wake ya habari ya riba na haramu kwa ujumla haifai, ilipomfikiria habari hii, waadhi huu, fantaha, Akaacha kula riba na kula haramu, falahu ma salafa wa amruhu ila Allah, kile kilichopita basi yeye atasamehewa na jambo lake litakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waman aada faulaika ashabun nar, atakayerudi na akaendelea kula riba basi hao ni watu motoni, hum fiha khalidun, ndani ya huo moto atakaa milele. Yamhaqu Allahu riba, Mwenyezi Mungu anaitoa baraka riba, futa kabisa baraka kwenye riba anaitoa. Wa yurbi sadaqat, na zaka anaizalisha. Mtu anayetoa zaka Mwenyezi Mungu anampa baraka na zaka yake, mali yake inaongezeka. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim, Mwenyezi Mungu hampendi kila aliyekufuru mwenye madhambi. Ndugu yangu unaokula riba, ujue adhabu ya kaburi inakuhusu. Mla riba, adhabu ya kaburi inakuhusu, na ushahidi ndio huo. Fahadha iqabu akili riba, hii ni adhabu ya mla riba. Hina yaqumu min qabrihi, atakaposimama kwenye kaburi yake. Fi yaumi lhuli alazim, siku ambayo kutakuwa na adhabu kali na mishughuliko mikali. La yakumu min qabrihi yawma alqiyama, hatasimama katika kaburi yake siku ya Kiyama, ila kama yakumu almasruu, ila huyu atasimama kama yule mtu aliyepatwa na shetani, anayesimama aliyepatwa na shetani, hala sar'i, wakati ya kuwa amepatwa. Wa takhabbutu shaitani lahu, na shetani akawa amemvaa. Wadhalika annahu yaqumu qiyaman munkara, na yeye atasimama kisimamo cha kukataa, sio cha toa, kwa sababu amekufa katika maasi. Wa an Samrata Jundabi radhiyallahu anhu qala, Samra raza Allah zimuendea asema, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani zimuendee, raaitu lailata rajulaini atayani, Mtume alipokuwa katika miraji anasema niliona usiku watu wawili wamenijia. Fa akhrajani ila ardhin muqaddasa, wakanitoa wakanipeleka katika ardhi takatifu, watu wawili. Fantalaqna, tukaondoka nao hao wawili, hata ataina ala nahari, mpaka tukafika kwenye mto. Min damin, mto ambaye nahari, mto ambaye una damu, mto wa damu, ni ile bahari al-ahmar, la shaka, bahari nyekundu. Fihi rajulun qaimun, katika hii bahari kuna huu mto, kuna mtu amesimama. Wa ala wasati naharin, na katikati ya mto, rajulun baina yadayhi hijara, kuna mtu mbele yake ana mawe, ameshika mawe, shika jiwe, ameshika jiwe. Fa aqbala rajulu alladhi fi nahari, akamwelekea yule mtu ambaye yuko mtoni, yuko kwenye mto, mwenye jiwe. Fa idha arada rajulun an yakhruja, mtu anapotaka kutoka katika ule mto wa damu, rama ar-rajulu bihajarin fi fi, yule mtu ambaye anamwelekea anampiga na jiwe kwenye mdomo wake. Yule anayetaka kutoka, mlariba huyo anataka kutoka kwenye hiyo nini, kwenye huo mto. Faradahu haithu kana, anamrudisha alikokuwa kule kule kwenye mto ambaye ni wa damu. Fajala kullama jaa liyakhruja, akawa yule mtu kila anapokuja ajinasue atoke katika ule mto wa bahari, ule mto mwekundu. Rama fihi bihajar, ule bwana anampiga na jiwe. Fayarjiu kama kana, anarudi kama alivyokuwa. Faqultu ma hadha, asema Mtume akawauliza wale watu wawili ambaye walitoka naye mpaka kwenye ardhi takatifu, akawauliza nini hiki, nani huyu? Faqala alladhi raaitahu fi nahari, wale watu wawili wakamwambia yule uliyemuona katika nini, katika mto, akilu riba, ni mla riba. Ni nani? Ni mla riba. Ndugu zangu, mla riba hakika ana hatari ya adhabu na kuangamia. Ya saba katika adhabu anazostahiki mla haramu, aladhabu fil akhirah, Ataadhibiwa akhira, adhabu ataadhibiwa akhira. An Khawlata al-Ansariyati radhiyallahu anha qalat, Hawla katika kabila la Ansari raza Allah zimwendee, qalat sami'tu nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, inna rijalan, hakika watu, yatakhawadhuna fi mali llahi, wanatumia mali za Allah bighairi haki, pasina haki, wanazitumia matumizi mabaya, sio yale waliopewa ili wazitumie. Falahumun naru yawma alqiyama, wana moto siku ya kiyama. Yani wanazitumia katika riba, katika kufanya nini? Katika kula riba zile mali walizopewa za halali na Allah, wao watakuwa na moto siku ya kiyama. Wa fi lafdhin, katika tamko, inna hadha almala, hakika mali hizi mnazochuma, khadhiratun hulwatun, ni tamu, ni za kijani na ni tamu. Wajua kijani kinavutia, yani hizi mali ni mali zinavutia kwenu nyinyi, tena ni halua, ni tamu kweli kweli. Man asabahu bihaqihi, atakayezitumia kwa haki yake hii mali, burika lahu fihi, atabarikiwa ndani yake, ndani ya hiyo mali. Wa rubba mutakhawidhun, huenda yule mtumia vibaya mali, fima shaat bihi nafsuhu, katika kile nafsi yake inachotaka, min mali lahi wa rasuli, katika mali ya Allah na mtume wake, laysa lahu yawma alqiyamati illa nar, isipokuwa siku ya kiyama ataingia katika moto wa jahannam. Mali ni yako, unatumia katika kula haramu, unanunua haramu, unakula riba, unacheza makamari na hiyo mali, unaitumia mali vibaya, hukupewa kwa ajili ya aina hiyo. Kwa hiyo kama utaondoka hujafanya toba, basi utakwenda motoni, utakwenda motoni. Wa an Ummu Salama radhiyallahu anha ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, Ummu Salama radhi Allah zimwendee kutoka kwa Mtume asema, innama ana basharun, hakika mimi ni kiumbe. Innama ana basharun, mimi ni kiumbe. Takhtasimu, innama ana basharun ilaykum, mimi ni kiumbe kwenu nyinyi. Rasuli anasema mwanadamu yani. Wa innakum takhtasimuna ilayya, na nyinyi mnaleta mashtaka, mnavutana, mkishamaliza kuvutana hamkupata ufumbuzi, mnakuja kwangu. Walaalla ba'dukum an yakuna alhana bihajjatihi min ba'd, au bihujjatihi min ba'd, ndio sahihi. Huenda mmoja wenu akawa na fasaha ya kujieleza na kutoa hujja kuliko mwingine. Mwingine akawa si mashuhuri, hawezi kujieleza, hawezi kujitetea. Mmoja akawa hodari kweli kweli. Wa aqdhi lahu ala nahwi ma asma'u, na mimi nikampa haki kutokana na nilivyosikia. Bwana wewe elezea, ehe, unasema hii mali hii ni cha nani? Changu. Ehe, hii moja moja ushahidi na nini na nini. Anakuja huyo pili anasema changu. Huyu anakuja na vitu ambavyo tayari huyu anatakiwa ajibu, asipobatilisha inaonyesha ni huyu. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema huwa mimi na hukumu kutokana na mnavyojieleza, na fasaha ya mtu inafika mahala tunampa kile anachosema. Asema Mtume, faman qadhaitu lahu min haqqi akhihi shay'a, yoyote nitakayehukumu mali ilikuwa ni ya ndugu yake, yeye akakubali kuichukua, akakubali kuchukua baada ya kujieleza, na mimi nikajiridhisha nikaona ni huyu ndio mwenye haki, yeye akaichukua, fala ya'khudh, asichukue. Fa inma aqta'u lahu qit'atan min an-nar, mimi namkatia kipande cha moto wa jahannam. Yani kile kipande cha moto wa jahannam kule kupewa na kuchukua ni sawa sawa na unapewa kipande cha moto wa jahannam. Yani wawili, hakika katika Uislamu tuna hukumu dhahiri. Wakija watu wawili tuna hukumu nini? Dhahiri ya kile wanachosema. Wewe kama hakimu una huyu unasikiliza, huyu anasikiliza, mwenye hoja ndio anaondoka na nini? Ndio anaondoka na kile nini? Na haki. Sasa Mtume anasema kama mtu atatumia ujanja kwa fasaha yake nikahukumu akachukua haki ya mwenzake, asiichukue na iache, kwa sababu mimi nimeshamgawia kipande cha moto wa jahannam.
Wa an Ka'b ibn Ujrata radhiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka Mtume rehma na amani zimuendee amesema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kumwambia, asema Mtume kumwambia Kabi, ya Kabu, ewe Kabi, ya Kabu ibn Ujra, ewe Kabi ibn Ujra, la yadkhulu aljannata, hatoingia katika pepo, man nabata lahamuhu min as-suhti, nyama yake na zimeota kutokana na haramu alizokuwa anazichukua za watu na kuwadhulumu watu, akanenepa kwa kula haramu, akanawiri kwa kula haramu, huyu bwana hatoingia peponi. Annaru aula bihi, moto unamhusu zaidi huyu, moto unamhusu zaidi, pepo hatoiona. Kwa hiyo ndugu zangu, yatakikana tujitahidi kuhakikisha hatuli haramu, hatuli riba, tunakula kile Allah alichotuamrisha, kile ambacho ni cha halali. Na hakika ataingia katika moto wa jahannam aliyekula haramu na ibada zake mpaka zile nyama zilizoota kutokana na haramu ziishi. Na kama kuna haki za watu, basi utazirudisha ndugu yangu katika imani, utazirudisha. Nasallallahu salama wal afia. Waman akhadha min al-ardi shay'a, asema Mtume, waman akhadha min al-ardi shay'a, yeyote atakayechukua sehemu yeyote ardhi ya mwenzake, udhiba fi qabrihi, ataadhibiwa kabrini. Unakwenda kwenye mpaka, unakwenda unafanya ujanja mpaka unachukua miguu fulani unarudisha kwako ya ndugu yako Muislamu, bwana utaadhibiwa kaburini. Fa Nabi Salama ibn Abdurrahman rahimahullah, Salama ibn Abdurrahman rehema za Allah zimwendee, annahu kanat bainahu wa baina unasi khusuma, alikuwa huyu bwana baina yake na baina ya watu kuna nini? Kuna utesi, ugomvi. Fa dhukira li Aisha radhiyallahu anha, Aisha akapata habari ya kwamba huyu bwana Abi Salama ana shida na baadhi ya watu kutokana na ardhi. Faqalat, mama Aisha akasema, ya Aba Salama, ewe Aba Salama, ijtanibu al-ardha, epuka ardhi, kaa mbali na mambo ya ardhi. Fa inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zimwendee amesema, man dhalama qadra shibrin, yeyote atakayedhulumu ardhi kiasi cha shubiri moja, kutoka hapa mpaka hapa, atakayedhulumu kiasi cha shubiri moja, min al-ardhi, ardhi, tuwiqahu min sab'i ardhina, atatushwa siku ya kiyama ardhi 70, ardhi 70 zitawekwa katika kichwa chake. Kwa hiyo ndugu zangu, tuepuke kuchukua haki za watu. Unakwenda mmenunua viwanja wote, lakini siku ya kujenga unakwenda kujenga pale pale pale, yani mpaka unaingia kwa mwenzako. Kwa nini? Kwa nini usiache wewe hatua na uache hatua? Kupatikana nafasi hata ya kupita mtu. Hata wewe una shida ya nyumba yako uje uangalie, lakini kibaya zaidi mwingine sio anaenda kujenga pale kwenye ule nani, au anajengea pale pale kwenye mpaka, alafu fesi anaweka kwa mwenzake. Sina kwaje? Wewe umemaliza basi. Na pia hairuhusiwi, ni lazima pale katikati pale pana kutenganisha wewe na, lazima muwe na makubaliano wawili, muafikiane tunafanyaje. Ima bwana hapa wewe usilete ukuta wako na mimi nisilete nini ukuta wangu. Tunaweka ukuta hapa. Tunaweka nini? Ukuta utakaonitenganisha mimi na wewe. Au mimi bwana na nguvu naweka ukuta hapa. Taib. Wa Ibn Umar radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume, man ahdha min al-ardhi shay'an bighairi haqqihi, mwenye kuchukua katika ardhi chochote pasina haki, akachukua kwa dhulma, khusifa bihi yawm al-qiyama, ataangamizwa siku ya kiyama kwa kuzamishwa, ila sabi ardhi, na kwenda kwenye nini? Ardhi saba, atazamishwa katika ardhi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekwenda kuchukua haki ambayo sio yake.
Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala la ya قال قال رسول الله صلى الله عليه wasallam la ya'khudhu ahadun shibran min al-ardi bighairi haqqihi, hakuna yoyote atakayechukua shibiri moja pasina haki, kaichukua kwa dhulma, illa tuwiqahu Allah, tuwika illa tawakahu Allah au tuwiqahu Allah ila sab'i ardhina yawm al-qiyamah, Mwenyezi Mungu atamtwisha ardhi saba siku ya Kiyama, ardhi saba. Waman akala mala al-yatim, na yeyote mwenye kula mali ya yatima, udhiba fi kabrihi, ataadhibiwa katika kaburi yake. Yoyote mwenye kula mali ya yatima na ajiandae. Mwenye kula mali ya yatima, ndugu zangu, leo wako watu hawana woga, wameachiwa mayatima, mayatima wana mali zao, tena asset zingine kubwa kabisa, lakini wamekwenda kuzichukua zile asset, wana asset zile wanaziangamiza siku hadi siku, mpaka wale watoto wakitoka sijui itakuwaje siku hiyo. Ndiko hapa wasema hivi, man akala mala liyatimi, man akala mala liyatimi, yoyote atakayekula mali ya yatima, udhiba fi qabrihi, ataadhibiwa katika kaburi yake. Faqad qala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma, hakika wale wenye kula mali za mayatima kwa dhulma, innama ya'kuluna fi butunihim nara, hakika hao wanakula katika matumbo yao moto, wasayaslawna sa'ira, na watauingia katika moto wa sa'ir, wataingia katika moto wa sa'ir. Ndugu zangu, tujiepushe sana na kula mali ya mayatima. Ni hatari hakika, ndugu zangu, ni hatari. Na kuna baadhi ya ndugu zetu wamekuwa sio waoga katika kula mali za mayatima, sio waoga kabisa. Walghalu, na pia yule anayeiba, anayeficha kitu ambacho ni cha Waislamu, mali ya Waislamu, akaichukua akaihodhi, akaitumia yeye kama mali yake. Sikiliza hapo, walghalu, na aliyeficha chochote katika mali ya Waislamu, udhiba fi kabrihi, na yeye ataadhibiwa kabrini. Faqad qala Allahu ta'ala, Allah anasema, wama kana linnabii ay yaghulla, hakuwa mtume ni mwenye kuficha chochote katika mali ya ghanima na fai. Mtume hawezi wala hawezi wala hastahiki kwake wala haitotokea. Mtume ni mwadilifu na ni mkweli. Sasa basi, huyu rasuli wenu ndio huyu mwenye sifa hii, na nyinyi masahaba, waman yaghlul, na yoyote mwenye kuficha chochote katika mali za Waislamu, yati bima ghalla yawma alqiyama, atakuja na kile alichokificha siku ya Kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa nafsi katika kile ilichokichuma. Wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Bwana, kama ulichukua kwa siri, siku ya Kiyama itakuwa wazi, itakuwa wazi ulichukua huku kwa siri. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila Khaybar. Asema Abi Huraira, tulitoka pamoja na mtume kwenda Khaybar. Fafataha Allahu alaina, Mwenyezi Mungu akatufungulia sisi. Falam naghnam dhahaban wala wariqa, hatukupata ghanima ya dhahabu wala pesa. Ghanimna almataa wataama wathiyab, tukapata ghanima vyombo, vyakula na nguo. Thumma intalaqna ila alwadi, kisha tukapita katika wadi lile jangwa, bonde lile la wao wakirudi. Wama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abdu lahu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na moja katika waja wake, katika waja wa Allah, na wengine wanasema ni mtumwa wake, katika watumwa alikuwepo. Wahabahu lahu rajulun min Judhami, huyu mtumwa Mtume aliwahi kumpa mtu mmoja ambaye rajulun min Judhami yud'a Rifaa ibn Zaid. Huyu mtu katika kabila la Judhami anaitwa Rifaa ibn Zaid Min Bani Dhubaibi, katika kabila la Bani Dhubaibi. Falamma nazalna alwadi, anasema tulipoteremka katika lile jangwa, lile bonde, kama abd Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule mja ambaye ni mtumwa, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alisimama yahullu rahilahu, akiwa ana mkokota mnyama wake na wanaelekea waliko watu, waliko wale maadui, waliko kuwa maadui. Farumia bisahamin, akapigwa mshale yule bwana, yule mtumwa. Fakana fihi hatfuhu, ikawa ni yeye kuanguka na kuangukia pua, yani akaanguka chini. Fakulna, tukasema hania lahu shahada, huyu amepata shahada, pongezi kwake yeye. Ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu pongezi, adui amemua, ameuliwa na adui, huyu anakwenda peponi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, unajua alisemaje? Kalla, hakuna kitu cha namna hiyo. Walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake. Inna shamlata lataltahibu alayhi nara, ile nini ile, hakika yeye shamla ni kishale kama hichi alikichukua cha ghanima bila kuomba, bila kutoa taarifa, akakificha. Kwa hiyo kile kilemba kile alichokichukua ndicho kitakuwa kinawaka moto na kumwendea kinamchoma. Ule moto utakuwa unawaka kwenye kile kilemba na kinamchoma. Akhadhaha min alghanaim yawm Khaybar, huyu alichukua nini? Alichukua katika mali ya ghanima siku ya Khaybar. Lam yusibha almaqasimu, yeye hakusubiria akasimiwe agawiwe, yeye akajichukulia mwenyewe. Qala fafazi'a an-nas, watu wakafazaika tena, huyu bwana anakwenda motoni, kumbe aliwahi kuiba kinini kishale tu basi. Fajaa rajulun bishirakin au shirakain, wakaja na watu na kamba, kamba za miguu, kamba za viatu waliwahi kuzichukua. Kulikuwa na ghanima, wakachukua kamba tu zile za kufungia viatu. Mwingine anakuja na kamba moja au shirakaini, mwingine na kamba mbili. Faqala, akasema mtu mmoja, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, asabtu yawma Khaybar, hii mimi nilichukua siku ya Khaybar, yani bila kukupa ruhusa, hii kamba tu. Wajua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shirakun min nar, hii kamba ni adhabu yake ni moto, au shirakaini min nar, au kamba mbili ni moto. Kwa hiyo ulichukua chochote na udogo wake ni motoni, kwa sababu ulificha mali ambayo sio yako. Ndugu zangu, tuwe macho na mali ambayo si yako wewe, ni amana umepewa, lazima uwe mkweli. Kinyume cha hapo utaangamia, utaangamia. Adamu qabuli sadaqati ya nani hiyo na ya mwisho? Adamu qabuli sadaqatihi, hawa mabwana hawa ambaye ni wala haramu, ndugu zangu, hapa inaonyesha sadaka zao hazikubaliwi, hazikubaliwi saa. Adamu qabuli sadaqatihi, sadaka wanazotoa hazikubaliwi. An Mus'ab bin Sa'd rahimahullah qala, Mus'ab bin Sa'd rehema za Allah zimwendee, qala, sema dakhala Abdullah bin Umar ala Abdullah bin Amir. Abdullah bin Umar aliingia kwa Abdullah bin Amir, yauduhu, akimtembelea, alikuwa anaumwa, wa huwa maridhu, hali ya kuwa alikuwa mgonjwa. Faqala, akasema, ala tad'u Allah li ya Ibn Umar, Ibn Umar, ungeniliombea Allah, mimi naumwa, fanyie dua. Qala, akasema yule bwana, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Faqala Ibn Umar, akasema mimi nimemsikia mtume akisema, la tuqbalu tahuratun, la tuqbalu salatun bighairi tahur, haikubali swala pasina tahara, wala sadaqatun min ghalul, au sadaka ya kunyang'anya au mficha mali za Waislamu ukakaa nazo, ukiomba dua upokelewi. Wa kunta ala albasra, na wewe ulikuwa Basra. Naomba nirudie ibara hii, naomba nirudie ibara hii. Asema ni Mus'ab ibn Sa'd rahimahullah, Dakhala Abdullah bin Umar ala Abdullah bin Amir yauduhu huwa maridh. Aliingia ni nani? Abdullah ibn Umar. Aliingia kwa nani? Kwa Abdullah ibn Amir. Wa huwa yauduhu, yani akimtembelea, wa huwa maridhi, ni mgonjwa. Faqala, aliyesema ni nani? Aliyesema ni Abdullah ibn Amir. Ala tad'u Allah li yabna Umara, huwezi kunifanyia dua ukamwomba niombee kwa Allah? Qala inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, mimi nimemsikia mtume akisema la tuqbalu salatun bighairi tahur, swala haikubaliwi pasina tahara, wala sadaqatu min ghalul, wala sadaka ya kuiba. Umeiba unakwenda kutoa sadaka haikubaliwi. Wa kunta ala albasra, na wewe ulikuwa Basra. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa Basra. Qalu maanahu, maana yake innaka lasta bisalim min alghaluli. Yani wakati haya maneno aliyamwisho aliyesema Abdullah nani? Ibn Umar, kwamba nimemsikia mtume akisema swala pasina tohara ikubaliki, sadaka mtu ambaye ametoa cha kuiba hakikubaliki, na pia kama alikuwa anaficha dua yake haikubaliki. Ibn Umar anamwambia wewe Abdullah ibn Amiri ulikuwa Basra, sijui kama utakuwa umesalimika, ulikuwa kiongozi, hukuwahi kuficha chochote. Maana yake ni kama ulificha chochote dua yako haiwezi kufika pahala. Qalu faqad kunta wali ala al-Basra, anasema faqad kunta wali, ulikuwa wewe ni kiongozi Basra. Wataallakat bika tabaatu min huquqi llahi taala, zilifungamana na wewe vile vitu vyote, tabaati zile mali zote zinazokusanywa katika baiti mali muslimin, katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huququ ibada, na haki za waja ambazo zinatazaka na nini zikifika uwape. Wala yuqbalu duau liman hadhihi sifatuhu, wala mwenye sifa hii kama ilipitikia akachukua chochote, basi inaweza isikuwe, isifanyaje, isikufikie. Lakini Ibn Umar akimwambia Abdullah ibn Amir katika mlango wa tambihi, hamaanishi kwamba alikuwa mfanyaje, alikuwa naye. Anasema kama ilipitikia ulipokuwa Basra, mali yote ilikuwa inakuja kwako na wewe ndio mkusanyaji, ni hatari, dua hiyo yako haiwezi kukubaliwa. Lakini maadhalika la shaka Abdullah ibn Amir katika watu ambaye walillahi alhamdu alikuwa mtu waraa taqiyun, mcha Mungu, wama ila dhalik. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha adaita zakata malik, utakapotoa zaka ya mali yako, faqad qadaita ma alayka fihi, utakuwa umemaliza yale yanayokuhusu, tayari umemaliza. Waman jamaa malan harama, na atakayekusanya mali ya haramu, thumma tasaddaqa bihi, kisha akatoa zaka au sadaka, lam yakun lahu fihi ajrun, hatakuwa na malipo. Wa kana isruhu alayhi, na itakuwa ni pingu ile mali itakwenda kumfunga yeye. Afwa, hii ni sehemu zile nane zimekamilika. Sasa kuna wanazuoni pia wamekuja kuzifungamanisha kwa wala riba. Kuna vitu pia wanaweza wakakutwa nje na hizi nane. Wale wanaokula mali za haramu, nuzulul balai ala nas, haramu watu wakizidi kula sana, balaa inashuka kwa watu, balaa inashuka kwa watu. Fa aklu lharami, kula haramu, sababu lihululi nakhami, ni sababu ya kuteremkiwa na adhabu. Waluqubatu al'amatu ala al-umma, na adhabu inayoenea umma ikashuka kutokana na haramu watu watakapokuwa wanakula zaidi. Ikifika watu wanakula haramu hawaogopi, basi adhabu inaweza kushuka hata kwa watu wote. Wa zawalu ni'millahi, na pia ni sababu ya kuondoka neema za Allah zile zilizokuwa katika ardhi. Watu wakizidisha kula haramu, neema zinaweza kuondoka, ndugu zangu.
Wa zawalu ni'mi llahi alaiha fi iktisadiha wa amniha. Angalia, anasema uchumi pia unaweza ukaharibika. Haramu ikizidi, haramu ikizidi, kunaweza kukatoweka mambo yale ya kheri yote, ikaja mtihani mkubwa sana. Falilmakasibi almuharramati, falilmukasabi almuharramatin, makasibi almuharrama, vichumbo vya haramu, atharun sayiatun, ina athari mbaya ala alfardi waljamaa, juu ya mtu mmoja na kikundi. Chumo la haramu lina athari mbaya kwa mtu mmoja na jamii. Tanzi'u albarakat, baraka inaondoka ndugu zangu katika machumo ya haramu na kula haramu. Watafshul alahat watahullu alkawarith. Ahati ni yale mabalaa, mara imekuja upepo, mara wamepita ndege, wamekula nini, hizi zinaitwa ahati. Hii kimbunga kimepitiliza. Pia watahullu alkawarith, kawarith ni yale mambo mazito ambayo huwezi kuyatatua katika nini, katika mali yako au mazao yako ama ila dhalika, ni kama zile balaa. Hii ya kwanza. Ya pili, fasadu alqalbi wa hirmanu halawati taa, moyo unakuwa mchafu mbaya, unaharibika kwa kula haramu, na unanyimwa wa hirmanu halawati taa, na unanyimwa ile tamu ya taa, tamu. Yani mtu unapoingia katika ibada unasikia tamu. Sasa basi kwa kula haramu mpaka ukiingia kwenye ibada unasikia tu ingeisha haraka uondoke, ule utamu wa ibada unaondoka kabisa. Lianna alqalba yughatti alayhi almaakilu alharamu, kwa sababu moyo unafunikwa na vyakula vya haramu, vile unavyokula vya haramu. Fala yujadu fihi lihalawati taati mawdhi'un, sehemu toa haitopata sehemu ya utulivu ili upate raha, haina sehemu ya kukaa. Wa halawatu taati wa ladhatu alibada, tamu ya taa na tamu ya ibada, ni'matu ni neema, wa manhatu nani mtu kupawa rabbania na Allah subhanahu wa ta'ala. Yus'idu Allahu biha awliyaahu, anawapa Mwenyezi Mungu furaha waja wake na kuwanyanyua, wasalihi ibadihi, na wale waja wake walioema, kwa kupata ladha ya imani. Kupata nini? Ladha ya imani na ladha ya toa. Ladha ya toa ikiondoka, yani mtu kati anaabudia hayupo kabisa, kwa sababu ladha ile haipo. Wa akilu lharami, na mla haramu, laisa minhum, si katika wao. Fa anna lahu an yasila lidhalika, vipi atafika katika tamu ya imani? Hawezi kufika. Katika yanayofuatia, aljur'atu ala almaasi, anayekula haramu ndugu zangu anakuwa ni jasiri wa kufanya maasi, jasiri kwelikweli. Walharamatu walmubiqat, na kuingia kwenye mambo ya haramu na mambo ya kuangamia. Qala Sahal radhiyallahu anhu, man akala alharama, Sahal raza Allah zimwendee asema, yoyote anayekula haramu, asat jawarihu shaa am aba, viungo vyake vitaleta uasi. Mwenye kula nini haramu, viungo vyake lazima viwe na uasi, atake yeye au asitake. Mkono utaiba, unaweza kupiga, anaweza kazini, anaweza yani, viungo vitamwasi Allah kwa kula kwake yeye haramu. Alima an au lam ya'lam, ajue au asijue, ndio hali ilivyo. Wayattabi'u dhalika hululu sakhti llahi, baada ya hapo kinachofuatia ni mtu kukasirikiwa na Allah, wa ghadhabihi alayhi, na kuwa na ghadhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ashharu masadir almali alharam, mali ya haramu hasa ndugu zangu inakotokea zaidi ni sehemu gani? Sehemu inakotokea mali ya haramu kabisa, arriba, ni riba. Hapa ndio zaidi kwenye nini? Kwenye riba. Mali ya haramu hapa ndiko iliko Jikita zaidi. Afwa. Wayankasimu riba ila kismaini, na riba imegawanyika katika vigawanyo viwili. Inda jamhuri alfuqaha, kwa jamhuri ya wanazuoni. Alawwalu, ya kwanza, riba nasia. Kuna kitu kinaitwa riba nasia. Riba an-nasia. Nini riba nasia? Wa huwa ziyadatu fil mali, ni ziada inayopatikana katika mali, muqabila ziyadati fil ajali, inachukua nafasi ya ziada ule muda ukipita. Vipi? Bi ayyabi'a shakhsun li akhara sil'atan bi ajali, mtu kumuuzia mali alafu mwingine alipe baadaye, anakupa mali utalipa baadaye. Fa idha halla waqtu al-ajali, ikifika wakati wa kulipa kile ulichokopeshwa, walam yakum almushtari bisadadi ma alayhi, yule aliyenunua ameshindwa kulipa kile alichokopeshwa, zada fi daini nadhira li ajali, inazidishwa nini? Deni linazidishwa kwa wewe kuchelewesha kulipa. Vipi yani? Mathalan, saa tunayo simu hapa, hii hapa, umekuja simu kuuzia simu, nikamwambia bwana, mpaka tarehe fulani umalize deni. Hujamaliza, tunazidisha. Sasa ilipofika ule muda ilikuwa ni 200,000, muda wa kulipa hakuna, sasa itakuwa ni 220. Unapewa muda mwingine, umeshindwa, zinaongezeka mpaka simu inakuja kufika 300,000 au 400,000. Ile inaitwa riba nasia na ni muharram, haramu kabisa. Hii ya kwanza. Wathani, sehemu ya pili katika haramu, riba alfadhli, ni riba ya ziada ile inayozidishwa. Wa hiya bai'u nuqudi bin nuqudi, na ni kuuziana pesa kwa pesa, au taamu bitaami, au chakula kwa chakula, maa ziada. Kwa mfano mpunga kwa mpunga, lakini mpunga wangu ni mzuri, wakako sio mzuri. Nakwambia bwana, mimi nakupa gunia moja, wewe utaleta mawili, kwa sababu wako ni mbovu. Wako ni nini? Ni mbovu. Hii inaitwa riba nini? Riba alfadhl, riba ya ziada. Kama ni yabi'u junaiha, kwa yule mtu mwenye kuuza junaiha bijunaihaini, kwa junaiha mbili, junaiha moja kwa junaiha mbili, junaiha mbili, au saa kamhin bisa'ain, pishi moja ya nini ya ngano kwa pishi mbili za ngano, kisingizio kwamba hii ngano sio nzuri, ya kwangu ni nzuri zaidi. Wa tafsilu riba wa anwa'uhu, na kupambanua huu mlango wa riba na aina zake, mabsutu fi kutubi alfiqh, imepanuliwa zaidi katika vitabu vya fiqh. Faraji'aha in aradta mazida ilmin, rejea ukitaka ziada ya ilmu wa hidaya na mwongozo. Wallahu almusta'an. Kwa kumalizia, alghish wal khida'u fil bay', katika milango mingine ambayo ndiyo haramu imekuwa ni chimbuko lake ni ghish, kumuibia mtu bila kujua, ima kupunguza vipimo au kufanya chochote, ghish. Wal khida'u, na kumkhadaa, unamkhadaa, unamkhadaa mpaka unamuuzia kwa bei unayotaka wewe. Waqad rawa Abu Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea Abu Hurairah radhi Allah zimwendee, ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Allah rehma na amani zimwendee amesema, man ghashana falaysa minna, yeyote mwenye kufanya ghishi si katika sisi. Ghish ni kitu kibaya sana, na watu wanaibiwa sana wala hawajui. Wa fi riwaya anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam marra ala subrati at-ta'am, Mtume alipita kwenye rundo la chakula, rundo la chakula. Fa adkhala yadahu fiha, akaingiza mkono kwenye lile rundo la nini la chakula. Fanalat asabi'ahu balala, vidole vyake bwana vikapata ubichi. Katika ile sabra Adkhala yadahu fiha, akaingiza ndani yake. Fanalat asabi'ahu balala, vidole vyake vikapata nini? Maji. Akashangaa, hiki si chakula kikavu, maji yanatoka wapi? Faqala ma hadha ya sahiba taami, ni nini hiki ewe mwenye chakula, mwenye hiki chakula? Qala asabatuhu samaa, imenyeshewa na mvua ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah. Qala afala ja'altahu fawqa ta'ami, kama vimenyeshewa na mvua ungeweka huku juu kila mtu aone. Kay yarahu nas, ili watu waone, wajue tayari hivi vimenyeshewa. Kisha mtume akasema man ghasha falaysa minna, yoyote mwenye kufanya ghishi si katika sisi. Wa min alghishi alladhi intashara fi zamanina, na katika ghishi iliyoenea katika zama zetu, alghishu fil bay wa shara, ni ghishi jamaa, wizi katika kuuza na kununua. Wal muamalat almaliya bilkadhbi, na miamala ya kimali kwa uongo. Watu wengine wanatumia uongo kwa ajili ya kuchuma. Au kitimani aibi sila, au mtu anaficha aibu ya bidhaa yake ilivyo, bidhaa yake ni mbovu anaficha. Au albakhsi fi thamaniha, au kipunjo katika thamani, punguza katika thamani ya kitu fulani hivi, anakipunguza alafu yeye anataka wewe utoe kamili. Au tatfif fi wazniha, au wizani yake, kubana mizani, wizani kwa ubana, mtu anaona iko sawa ni tatu, kumbe sio tatu, ni kilo moja hiyo na nusu au na robo tatu, na huku umeibana. Au khalat aljayid birradi, au kichanganya kibaya na kizuri. Unachukuliwa mchele mzuri na mchele mbovu, mchele ule uliokatika katika, au mchele umesimama umenyooka kabisa, lakini huo mchele unachanganywa na mchele wa sehemu nyingine, unaambiwa huu unatoka mji fulani, huo mji mchele wake ni maarufu huo. Hiyo jamaa, hiyo ni haram, ni wizi. Wama akthara dharubu alghish walihtiyal, jamani, imekuwaje? Ni wingi wa aina gani wa ghishi hivi sasa na ujanja ujanja katika kupata mali. Kama yakao min as-samasira, kama inavyotokea kwa madalali, min at-talbisi, kuwachanganya watu, watalbisi na kuwadanganya watu. Fayuzayyinuna linasi sil'a arradia, wanawapambia watu bidhaa mbovu, hii iko hivi, iko hivi, unasomeshwa unafundishwa mpaka uingie kwenye mstari. Walbadha'i almuzdata, na bidhaa ambazo hazina nini, zilizochanganywa changanywa, ambazo hazina kima. Wayuritunahum, na wanawadanganya watu, fi sharaiha bithamanin bakhs, katika kununua kwa thamani ya kuwadanganya na kwa wizi kabisa. Kwa kumalizia, ikhtisabu al-ardhi, kunyang'anya ardhi. Wakad sara nasu fi zamanina, wamekuwa watu katika zama zetu, yataqataluna ala al-aradhi, wanapigana katika ardhi. Wamtalaat al-mahakim, na imejaa nini? Vimejaa vyesi, biqadhaya taaddi ala al-aradhi, kwa kadhia za kufanyaje, za kugombania ardhi kwenye huko kwenye mahakama. Wa kathrat al-mushahanatu, na watu vile nini, mushahanatu, vile vifundo vyao vimejaa. Walmukhasamati, na ghadhabu na magomvi, bisababi tamai, kwa sababu ya tamaa. Kullu shakhsin fi haqi al-akharin, kila mtu katika haki ya mwenzake. Aqlu mali al-yatim, kula mali za mayatima. Qala Allah ta'ala, wa atu al-yatama amwalahum, wapeni mayatima mali zao. Wala tatabaddalu al-khabitha bitayyibi, msibadilishe vile vibaya kwa vizuri. Wala taakulu amwalahum, wala msile mali zao. Fi ila amwalikum, kuchanganya kwenye mali zenu. Innahu kana hubban kabira, hakika hilo imekuwa si jambo, ni jambo baya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aklu mali almirathi, kula mali ya mirathi. Famana Allah fama anna Allah ta'ala kad kasama almirath, Mwenyezi Mungu amegawanya mirathi fi kitabihi alazimi, katika kitabu chake kitukufu, kama iktadhati hikmatuhu, kama hikima yake ilivyokuja. Mirathi imegawiwa. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, tunakuhusieni katika mirathi kila mtu kuchukua nini? Anasema yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi lunthayain, anahusia Mwenyezi Mungu katika mirathi wanaume kuchukua mbili, mwanamke kuchukua moja. Illa anna baadha nasi, isipokuwa baadhi ya watu, ma yazalu yamna'u almirathi, Wameendelea kuzuia mirathi, ama ni yastahiku kwa huyu anastahiki. Mtu anafika mahala unakuta mtu anazuiliwa au mjane au watoto ambaye wana haki ya kurithi. In ujida ila dhalika sabila, ikipatikana katika hilo njia, afana Allahu wa hadha min almuharramat shadida, na hii ni katika zile muharamati ambazo zilizokatazwa. Wallahu a'la wa a'lam. Ndugu zangu katika imani, tunaishia hapa, hatuna ziada na masala madogo ambayo yamebakia, lakini almuhimu hapa ndiko tulikokuwa tumefikia biidhnillahi tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu ajalie kuwa mada hii iwe imetufunulia na imetuwekea wazi kile ambacho kinachoendelea, na tuwe inshallah pia na ujuzi katika huu mlango na kujitahidi kumcha Allah hakika ya kumcha, na kujiepusha na vitu vile ambavyo vinasababisha kula nini riba. Jazakumullah khair wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al-Wahda TV, ufunguo wa moyo wako.